Hey, hey. Jamani, kuna vitu ambavyo vinanifanya nacheka kwa sababu, ngoja kabla hatujaanza, acha nikupe mfano mdogo sana. Ushaona unapigana na mtu alafu anakuacha anakimbia mbio, unamwona yule yuaenda mbio, yani mbio, na wewe unamfukuza nyuma, inafika point unamfukuza mpaka unafika kabisa, wajua kabisa, ah, huyu siwezi mfikia huyu. Yani ushakimbia zile zako pumzi ataka kukukata, waishiwa kabisa, wajua kabisa, ah, huyu sitamfikia. Kitu gani ambacho watu wengi wanafanya? Utasikia mpumbavu wewe, mjinga wewe, fala wewe. Samahani nini, ashakumsema matusi, imebidi nitumie matusi ili niweze kueleza muktadha wangu uweze kueleweka vizuri. So ni Donald Trump pamoja na kikosi chake kizima cha Marekani ambacho kinamfukuza ambaye yeye anamuita kama adui ambaye ni Iran. Sasa yeye Donald Trump anamfukuza Iran ili mradi aweze kumsambaratisha, na kwa sababu ameona wazi kabisa huyu kusambaratika itakuwa ngumu sana. Sasa yeye kama Donald Trump akaamua aupige vitisho. Akaanza na kitisho cha kwanza na kusema kwamba amepeana siku ngapi? Siku 10 kwa nchi ya Iran iweze kukubali yale ambayo ni matakwa yake yeye kama Mwamerika, ili mradi vita hivi aweze kuvisimamisha. Lakini Muiran akamwambia siku 10 ni kidogo, na siku 10 huenda ikawa ni nyingi pia kwako. Pia na siku zako zote unazotaka, sisi tuko hapa hapa mpaka tukufundisha adabu, na hakuna ajenda yako hata moja wala kipingio, yani hakuna takwa lako hata moja ambalo unalitaka wewe Mwamerika ambalo unataka sisi tukubali ndio ili usimamishe vita. Kama unataka vita viendelee, acha viendelee. Kama unataka haya matakwa haya tukubali ndio vita tuviache, acha viendelee. Ndio pale ambapo siku 10 zile zilibaki siku 8 zilikata